Ila aliyekufa kafa, arudi.
Kweli. Ndio pepo yake hiyo.
Isikilize basi nimalize, nisubiri basi nimalize. 50% alisema kwamba itapelekwa kwa watoto yatima, lakini 50% itabaki kwetu.
Ndio.
Kwa mantiki hiyo, 50% ya milioni 80 tuliyouza ni milioni 40.
Yeah.
Milioni 40 ambayo imebaki tunagawana.
10 10 10 10
Hiyo halina utata kwa sababu hapa kila mtu aliachwa na nyumba yake na tuko vizuri.
10 10 10 10 milioni 40, alafu 40.
Hilo liko sawa. Milioni 40. Ile 40 nyingine sasa ndio tulikuwa nataka tutengeneze mawazo.
Mimi niko na wazo.
Ambao sasa
Nilikuwa na wazo.
Wazo gani?
usimpige mtu, usimpige mtu.
Wazo gani? Wazo gani sasa? Anataka change nini?
Sio achangie.
Wakubwa tunaongea, we mkubwa mkubwa tunazungumza, yeye bado huyu ana wakati wake atazungumza. Sasa hivi bado.
Mimi nilikuwa na wazo zuri.
Nyamaza!
Haya sawa basi, wewe ulikuwa una wazo gani?
Unaona sasa 50% tunagawana sisi.
Sawa.
10 10. Unamsonya nani? Unamsonya nani?
Muache basi mtu. Sasa mtu umempiga alafu sasa
Wewe unamsonya mimi? Wewe unamsonya mimi?
sasa tuzungumze basi.
Wewe, we. Umeona bwana? Na hii kitu tunatakiwa tukae mimi na wewe tu wawili tuzungumze ili hawa tuje tuwape maelekezo. Hawa madogo kukaa nao kwenye vikao kama hivi tunachanganyana. Umesema 100%. 50 sisi, 50 ambao 50 yetu 40 10 10, si ndio?
Watoto yatima.
Haya, hiyo 50 ilobaki tuanze na yatima mimi.
Yatima wewe?
Yetu tushapewa kila mtu 10 10, ile bakia ni watoto yatima nanga.
Yatima wewe kivipi?
Haya, sawa. Yetu si tumepewa sisi na wote si tuko sawa.
Eh. Eh.
Nyie mmesema ya 50% nyingine iende.
Kwa watoto yatima.
We upo hapa?
Analoamua blaza, mimi nipo naye.
Na mimi nikasema hivi.
Sawa. Nyinyi watatu nyamaza. Nyinyi watatu mko na jambo hili moja.
Moja.
Mimi niko tofauti na nyinyi.
Tofauti wake wewe ni nini?
Mimi yatima, mkinigea hiyo 50% nikawatafuta wenzangu.
Yaani wewe tukupe 50% ndio ukatafuta yatima wenzako.
Nigeni hiyo milioni 40 nikawatafute wenzangu.
Wewe yatima kivipi yani?
Mimi nina baba
Sasa baba, si sote hatuna, ameondoka.
Baba ameondoka.
na mama, kwa jina la kawaida naitwa nani?
Wote hatuna mama. Ni yatima lakini yatima ambaye
Hiyo lakini tena nayo. Huo ndio unafiki. Huo ndio unafiki siutaka.
Nini nanga?
Mnatengeneza upigaji.
Unasikia baba?
Hapo mnatengeneza upigaji. Mimi nimesema hivi, milioni 40 hiyo nipewe mimi yatima, sina baba, sina mama, mimi ndo najua nafanyaje na nitawafuta vipi wenzangu.
Nanga watoto yatima, sio yatima watoto.
Wewe achana na hizo mambo. Hiyo mnataka kufanya nini ndio wanafanya watu wengine. Huyu ataenda kumtafuta mwanae, ana kituo chake Mabibo, hiyo hela yote anaenda kuitumia. Achana mambo ya kishamba hayo. 20 20 jambo liishe. Mimi mwenyewe yatima. Kama hela ilipangwa ipeleke kwa watoto yatima, mimi mwenyewe yatima, sina baba, sina mama.
Sasa ndio maana sisi tukapewa mgao wetu na wale wanapewa wao.
Huo mgao wa familia bado watoto yatima ambao Yesu kasema inapelekwa kwa watoto yatima, na mimi yatima, sina baba, sina mama.
sasa iko hivi, naomba tusikilizane. Kwa sababu kwenye usia baba alichokisema ni kwamba kama itashindikana tutaleta ukorofi.
Tukae humo.
Hizo pesa zote zipelekwe msikitini. Basi mimi nadhani tu pesa zipelekwe msikitini.
Brother, mimi bora tu.
Nini?
Pesa zipelekwe msikitini zote.
Zote. Haya, kama namba ya mganga sina sawa.
Nanga ni mtu fulani